Uvae vizuri afu na watu nafasi yako. Wewe vipi wewe? Jiangalie wewe.
Babasha.
Mimi nakuona kila siku hivyo hivyo tunanyana nini nafuata.
Kaa tu mwanangu, usijali. Kaa. Kaa, kaa usijali. Maadili mwanangu. Mungu atakuongoza na kusoma. Na naomba umakini sana katika kusoma, sawa? Sio kama huko. Haya na wewe. Duniani haupo hela anakutafuta. Iko mtoto aina gani? Mimi mzazi wangu nimeelewa katika mazingira mazuri. Nilikuwa nasikiza wazazi wangu. Kila shamba zangu nakielewa, lakini wewe hutaki kunielewa mtoto. Sasa kumuelewa nani kama sio mimi mzazi wako alokuzaa?
Hivi mama, nikuulize swali. Hapa duniani watu wote ni sawa. Je, hata ubebe madhambi hapa duniani?
Yaani bora nimwombe Mungu aendelee kuongoza katika imani. Lakini kiendelea kukulana. Madini mwanangu, endelea kusoma. Sawa? Huko akhera kila mtu ana dhambi zake na sababu zake. Usifuatishe ile kafara. Umeelewa mwanangu?
Unajua pepo yako iko chini ya unyayo wa wazazi wako. Mpumbavu ni habari hizo kila siku nakwambia mchezo kunifuatilia sipendi, unanielewa sio? Sitaki nifuatilie maisha yangu mpumbavu wewe. Kila siku nakwambia maisha kufuatilia, mbona unanifuatilia? Kaka yako nani? Mshenzi mkubwa.
Mimi nimeendelea mwanangu tu. Mwalimu anafundisha vizuri.
Anafundisha vizuri. Wema kuheshimu wazazi wako wawili na wema. Ametuambia wanaotenda mabaya malipo ya mabaya duniani, wanaotenda wema Mungu analipa. Wanaotenda mabaya malipo kufa na adhabu. Wanaotenda mabaya wanaingizwa motoni, wanaotenda wema.
Kwa hiyo mwanangu, wewe ni mtu ambaye ni mwema. Na nakuomba siku zote uwe katika kundi la watu wema ili uwe mwema. Kwa sababu dalili zako zinaonekana kabisa kwamba ni mtu mwema, ni mtoto mzuri, unasikiza wazazi wako. Sawa? Alafu mwanangu, nusu yangu mimi mama yako ni kuacha mtoto mwema duniani. Na nusu yako wewe ni kuheshimu wazazi wako wote wawili. Na isitoshe mwanangu, pepo yako wewe iko chini ya miguu ya wazazi wako. Umenielewa? Naomba kila siku narudi katika kusoma Qur'ani, naomba akachukua msahafu wako uende hapo chuoni. Wewe Pesa. Pesa.
Na
Kwani hapo ila mama kwa sababu wala kama kusalimia msalimie.
mimi kubwa nikajua na jamaa kumbe vitu vyenyewe ndo naviongea hivi. Achana na mimi bwana.
Yaani wewe mtoto wewe. Kaeke msahafu. Akole katika meza pale kabisa chukua.
I surrender.
Hamna.
My life is thanks to Allah.
Hamna mshinda wa kupita kutoka kwa hajasalimia yule.
My destination's clear to the gates of Jannah. Please help me on my way, Allah. All I gotta say,
Kwani mwanangu hela.
this dunia's got a hold,
Itakuwa hiyo ya pesa ndio
my Allah. You get me through.
Lakini anaweza kuamua imetoka yake tangu juzi sijampa shilingi 10.
Inshallah, make it easy.
Kila kitu nitamwambia nini kwa sababu gani?
For the Ummah about and say Allah.
Kwa hiyo wanakwenda kwa. Kuna maana roho na unarudi sawa.
Wewe unakaa shati, unajua kafua nani?
Wewe kijana vipi? Unamvua mwenzio shati?
Achana na mimi bwana.
Eh?
Hauna jua shati kafua mamako. Wewe fua basara kama. Wewe unanichelewesha hapo, wewe jiangalie na sio na kusema swali.
Salamu alaykum. Nadhani vijana mmeona kijana mwenzenu eh?
Ndio.
Kila siku tunasema kwamba tusome dini tuwe na utiifu wa walimu, utiifu wa wazazi.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Bali akamtoa shati ndugu yake ili kuonyesha kwamba maadili ya Kiislamu hana mtoto. Hajali mzazi, mwalimu wala jirani. Ndio maana mnatakiwa msome ili mpate maadili ya Kiislamu. Umeelewa vijana?
Ndio. Angu.
Ni mtu ana akili kweli. Eh? Kaondoka siku hizi. Kana kachacha kibao ndani. Kwa nini kuchukua nguo akavaa kaja kutoka kwenye huko? Wala karudi huko ndani. Asubiri. Hivi yuko ndani. Ondoka. Atarudi. Kila mwanangu sikia. Akuja ataipata. Hivi mtu ana akili jamani. Yaani mtoto mdogo ndo vile. Je, ya kwanza kwaje? Sasa kama hivi huyu jamaa. Atakuwa kwa siku na kutoka zake kwa manake ndio nini? Mtoto mdogo ndo kashakuwa mtu kama hivi. Mimi yake atakuwaje? Kwanza ni sana. Ah.
Na upiga kelele huko mwenyewe umelaza bwana.
Tena kwa mkashi. Yes. Nimechoka roho. Bora.
Maana nimeona shida sana kusimama muda mrefu. Ah, mimi napiga piga kelele huko barazani, kumbe mwenyewe umejilaza tu bwana.
Bwana, sitajua tena kuamka saa 11 kwanza choma choma viazi. Maana sababu nikifika hapa nilikuwa nimekaa hapa nimejipumzisha.
Mimi sina maneno mengi kama unajua tena nikijaga hapo kwa fengo.
Ila moa, subiri kwambie. Naomba unipige mahesabu langu la shilingi ngapi? Na lobaki shilingi ngapi? Naona watu watu.
Hapo unadaiwa shilingi 5,000 tu.
5,000. Sasa mambo si haya.
Sasa unaniambia unalipa lipa kati majuzi, juzi mimi nakuja hapa sasa natoka patupu.
Sasa ndio kukopesha. Mimi kukopesha kwa siku tatu siku moja hapa 5,000. Unapoa buku 2,000. Chatiki kabisa.
Ah, usijali, mimi mwaminifu mbona.
5,000 na hiyo 2,000.
Tatu.
3,000.
3,000.
Umeshachatika.
Tiki kila kitu mimi hapa tena kuna matatizo gani?
Wewe mshenzi wewe.
Hawezi.
Wewe Faisal. Faisal. Wewe Faisal. Wewe. Wewe.
Kuna majambazi. Lakini mimi naambiwa kila siku. Msikitini kuna kwa kwenda kuna vibaka huko hapa usiende kukopesha vyombo nimejionea mimi mwenyewe.
Yaani bora tange kwa wezi. Yaani ni mtoto wangu wa kumzaa mmoja katika mtoto wangu.
Mwenyewe.
Yo. Yaani mtoto anaanza kutoka tangu kwa mdogo. Mpaka hapo ni mtukutu. Mpaka hata ashindwa nifanye nini sasa.
Ikiwa huko mwanao wewe mwenyewe.
Naomba utiki waweka hivi. Nishike mipira.
Halafu
Alafu kesho ukija na kumaliza deni yako yote. Bwana Yesu.
Wewe Masela, wewe Majita. Unajua mimi nilikuwa nikubali toka nilipokuwa mdogo, sio maana yake. Ah, Majita tunaungana nao. Unaelewa vizuri? Ah, chini ya utawala wako. Tunaendelea vizuri? Oya. Hili ndio chaka jipya. Kule tumehama, tunajua kule kila siku mabomu wanaingia, wanataka kutupeleka mabomu. Sasa kule tumehama, tumekuingia chaka jipya. Unaelewa vizuri? Hapo pamoja, au sio?
Bwana wanangu, mimi ni nini? Kija hapa mnatulia, hati kali. Hatutaki kunguru. Hapo umeona hapa hamna makunguru, hamna kunguru tamu. Akija askari uko naye kweli. Ukishinda ndio vile vile ajitoka kwenye maji. Ajitoka na ndege mbele. Pia kwangu ndio hayo kile chini chini hapo. Usiku mbili tatu mambo ya.
Wakati kile chako kule kimekaa na paka paka ina nini ile fresh au sio?
Afu bado salama sisi.
Sikia kwanza hiyo taslimu ya Tanzania hii. Watu wanapolipana ile ndo taslimu. Kama unayo taslimu fresh nipe basi. Mimi nimekaa kule chaka ni mwana taslimika huko. Wewe umekaa na kile chako ndani kwa usiku unaruka mableka ile fresh. Alafu mimi kule nilipochaka unajua mimi napotea mabomba. Haya sikia unajua mimi nimekaa kule chaka kule naona nasumika ile kinyama ile nasumika kishenzi yani. Hapa mimi naona watoka mzee mkubwa hapo na Araji na mzee Araji. Wewe unafaidika wewe tuna kikinyumba na mtu wako uliyomekaa ndani. Sasa mimi nimekuja hapa udugu uliobakia kwa ajili ya kile. Tukiuza kile kila mtu asakalai akali mambo yake.
Sikiliza shehe wangu.
Mtu anahitaji sema mimi ndio shehe unajua mimi ndipo mjini basi au mnaomba sana sana hivi nini? Sio. Unaona mishe tukani.
Kwani ni nani ambaye alikukataza kusema?
Anasikia hapa umesema kwangu. Sasa mimi naenda unaenda kuchukua matena na kuja kama tunatengeneza mzinga ndani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Unaona lugha zako za ajabu ajabu mimi sikuelewi. Unanichanganya tu. Sasa sikia nikwambie. Wewe mimi naenda kuchukua masela tunakuja kukaa humo ndani na hatutaki masharti yoyote yale, tunatengeneza mzinga ndani. Umeelewa vizuri? Hapo tunakuwa tunatengeneza mzinga, tunatengeneza asali sisi ndani. Sio umeelewa? Sasa hiyo ndio sisi ndio masharti si nini mimi sielewi.
Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ulivyoweza kutunyoosha sisi na uliweza kutujalia sisi, na kuomba dua yangu leo ikufikie, nirekebishe kaka yangu japo angalau kidogo, nami nionekane ndani ya watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio kimbilio letu. Kwa nini lakini?
Sasa kuna kitu kimoja kinaniumiza kichwa sana kuhusu watoto zoezi hapa mtaani kwetu. Swala tunaliona. Nilikuwa nimewaza kitu kimoja, tuanzishe siku. Ndio. Kuna kitu gani? Tunakamata vipi? Wewe hapo tuko mbao, ushajikata na msumeno, ushajipona na nyundo, vitu vya kawaida. Unaogopa kama wezi mwanangu, sababu mwenyekiti wenyewe anatuchukua.
Swala mimi naona kama
Kwani tuko ngapi? Sasa unajua hapa tunafanyaje? Kusanya tunampigia mwenyekiti huko nyumbani kwake au ofisini kwake. Au unasemaje?
wewe sababu mwenyekiti mimi tunamfuata siku zote.
Sasa
Sasa hivi inabidi tumpigie magongo.
ndio hivyo, kwa sababu watoto wanazidi kutusumbua mwanangu yani. Sasa inabidi tufanye hivyo. Mimi namalizia malizia hapa ili tuangalie hivi vitu vingine tunafanyaje au vipi?
Ile jeshi la nyuki au sio? Na kama ile jeshi la nyuki mmoja akifa kila anafanya nini? Ndio maana yake. Alafu sasa tunaenda kufanya ambush mimi na Chivele. Oya mane mane. Njoo. Hiyo mwana. Ndio nakutegemea. Kutoka mimi ndio wewe. Alafu sasa nitakula tena nitakuzingua. Sasa wewe unataka leo mimi pesa zipo wewe unaokota jeshini. Sasa mimi nataka julisho lisio nitakuzingua mwana. Wale wote wako chini yako. Alafu wewe ndio kamanda ndio nakutegemea. Bila ndio Chivele kila kitu kinaenda sawa, mission timie. Shemeji yako. Anatakiwa wale apendeze. Wewe mwenyewe unatakiwa ule upendeze. Sasa ndio kwenda kufanya mambo kijinga.
Maya yangu, maya kishomo yangu.
Shida kubwa iliyoleta hapa kuhusu yule jamaa yule Faru Jitu, yule jamaa dudu si dudu, mambo anayofanya hata haieleweki
Huyu jamaa ambaye anaitwa Faru Jitu ambaye anayesumbua sana katika mji huu.
kabisa. Sasa ndio tulikuwa tunaungana kuhusu swala la sumu katika eneo letu.
Umefanya vizuri. Kwa sababu mimi peke yangu nilikuwa nashindwa nianzie wapi na nimalizie. Kwa kuwa nyinyi vijana mmekaa pamoja, mmefanya jambo zuri sana.
Hivi vitu kila siku vinaongezeka, yaani mara kafanya hiki, mara kafanya hiki, yaani tunashindwa kuelewa, na serikali mpo mnatazama
Kila swala, kila nukta tunaifuatilia. Sawa? Lakini vijana nyinyi ndio wenye nguvu kazi zaidi, kubwa zaidi. Kwa wewe na hao vijana wote mje nao, nije niwaingize kwenye kitabu cha kumbukumbu. Sawa?
Sawa.
Cha ulinzi shirikishi.
Swala kubwa ni kuomba support kubwa kutoka kwenu, na sisi ili tuweze kufanya kitu kilichokuwa bora kabisa na tuwe mfano kwa vijana wengine katika maeneo yao.
Basi usijali, mko kwa mnatoka, mje nao.
Basi haina tatizo mwenyekiti.
Mwalete.
Jeshi lako sio wewe, ujue jeshi lako ndio nalizungumza zungumza na siku umetoka kukutana nao. Atakuja kuchanganyikiwa ni ataje kunielewa.
Sikia sasa mtu mzima.
Kweli fresh.
Hela zipo mimi shapajua mimi nishakupanga mwanangu.
Kila kitu fresh.
Kila kitu kipo fresh. Aje hapa tusubirie jeshi. Mitingi baadaye mimi nalo.
Sasa sizingue kama
Sasa mimi naona nazingua. Wewe naona sio nazingua leo kishaona hela uko na pepele sana kama ndege tunataka kutolewa.
achana na zile hela ndogo mwanangu. Wewe mimi nakutegemea. Wale tunawachukua ndo tuna wakochi kwa tunawaseni nini hiyo ya watu. Kamili kama
Sio nakuja hapa tena oh mchele nini kama dili la mbuzi lile naenda kuchinjia baharini oh ya huko.
wewe ndo kamanda unakuwa chini yako. Wale watoto wakupangiwa matokeo, wewe ndo amri iko kwako, hata unazingua nini?
Wanazingua na sometimes tunapanga wenyewe hapa oh mane mane nini mane mane napenda pesa. So fresh sometimes unaona anachukua mara ngapi wale unachekea chekea tu. Babake siko wale mambo yale kausha unapunga tu mambo kama yale sometimes.
Hata wanataka kuzingua. Wewe usizingue, wewe mchengo kwa fresh. Subiri makamanda wachukue fanya nini?
Wewe na wanao mnatakiwa mtulie, mimi ndo nashika mzigo kwa mimi ndo natembeza hela.
Ah, sasa hapo kamanda atakuwa na mzigo ukija nini tutakabili naye chini tunaweza tunasangala hivi. Unaona semaje?
Hata kama ndio kwa nani kaenda kupiga dili.
Wewe umechukua dili ndio utakuwa mkubwa, si ndio maana yake?
Ndio vile vile.
Sasa wewe ukija hapa tena mzigo unakaa chini yako tunapangia matokeo wale watoto wanatulia toki toki na wale watoto si watachachatika.
Wewe kijana hela sometimes unapenda kuna mdogo anaenda mpunga mzito tu wewe hapo.
Sasa tulia wewe. Ndio maana yake yani tukitoka hapa kila mtu anapendeza, jeshi linakuwa na vitu na kwa fresh. Mpaka sasa hela mwanangu mimi. Sasa wewe unaenda kuzingua kama ni
Ah, mimi nishakwambia tulia, unatakiwa mdogo kama kubwa. Mimi nishazijua hela zilipo, nakimbia. Mwenyewe mimi napenda jeshi lipi. Kwanza nao tukachukua.
Hapa mimi. Uzembe usitokee kama kipindi kile.
Sasa unatokea sehemu gani?
Tunaanza kuchagua wewe kamanda kuongoza kile kikosi. Unaelewa?
Amini kwamba mimi shaku sema sitaki maneno makelele mimi. Ule mchele wao watu tunakula kibao.
Kwa hiyo tunawapangia matokeo.
Wanapiga kazi.
Wewe nisikilize mimi, sio mimi ndio kamanda. Hapo sisi ndio tunafuata.
Amini kwamba sio kama juzi na mchinja baharini oh.
Na ile achana nayo, wewe tulie nisikilize mimi. Ile fresh.
Mwenyekiti, nilikuwa nimekuja bwana kwa ajili ya hili swala ambalo tulikuwa tunazungumza kuhusu majina ya wale watu wa sumu. Kwa hiyo yale majina nilikuwa nimekuja nayo haya hapa.
Basi vizuri. Kwa kuwa umekuja muda mwafaka. Na mimi nilikuwa natoka kwenda kwenye kikao cha wadisi. Kwa hiyo vizuri, majina haya nitawafikishia. Tutajadili pamoja na wale
Sawa mwenyekiti, inabidi tufanye kwa haraka kidogo ili mradi tuweze kuweka hili jambo sawa.
Basi hamna tatizo, majibu utayapata.
Basi haina taabu.
Naelewa.
Wajitu msitu wewe. Mbona kama hivi hata huyu
Ah, kausha. Ah, kausha inajezi kuwa jamaa sasa hivi.
Wajitu wewe. Kinyonge hata huyu bwana.
Ah, kausha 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 jamaa yako jamaa yako. Hapo tena. Kausha kausha. Jamaa yako hapo tunaona mbele na tunakamata na beka kausha kitu kausha. Ah, kausha na kausha kausha. Kwa mbele tunakuwa tunapeleka chakula kausha.
Hutaki shule, hutaki madrasa. Kitu gani kimekupata mwanangu?
Wewe maisha yako usifuatilia, maisha yako unafuatilia tu.
Yaani mimi nishakuwa mdingi tena, sio baba yako. Ile nani anakuambia uniite mimi mdingi? Shabani.
Mimi sio shaka. Hakuna kama mimi ni kama Asha.
Darasa tena.
Umebadilika.
Nimebadilikana.
Mbona wanaume hapa mtaani wamepotea? Mpaka toka tembea na ile sijui unajiita Faru Jitu sijui jitu lile. Umekosewa na nini wewe?
Mbona bwana wako hapo?
Aliyetupa. Tofauti na wewe. Mbona wanaume wamepotea mdogo wangu? Mbona wewe mzuri? Kwanza yule kibaka, jambazi. Hapa mtaani kote anajulikana kwa fujo. Atakusaidia nini wewe?
Wewe mwenyewe pia mzinifu kama mimi. Taarifa unafunga Ramadhani kumbe mzinifu.
Sasa mimi sio kwamba nakuonea donge. Mimi nakuonea huruma kwa sababu yule sio mwanamume.
Sikia nikwambie dada. Maisha yangu naomba niachie mwenyewe. Mambo yangu yaache kama yalivyo.
Mganga wanakupa milimbwata nini ile fresh au sio? Unaona chukulia poa sio manake.
Kwani shemeji, kumetokea nini?
Sio kutokea nini wewe hujui nakuja hapo kaka ajifanyia mwenyewe. Wewe nimekuja siku nimemkuta pale anachota maji anajiwekea mwenyewe anajifulia mwenyewe. Sokoni anaenda mwenyewe. Maana kuoa nini? Hakuna sio tatizo, unaona nini sio tatizo? Maana kuolewa nini? Yule kaoa anataka wewe umsaidie kazi zake. Hapo sokoni anaenda mwenyewe sasa manake nini?
Tatizo nini?
Sio hakuna tatizo hapo usilipe pesa ni vizuri.
Nusuru dini Madina kafika kaingia mjini, wakamiminika tumpokeeni sote wakamiminika tumpokeeni. Shehe, naam naam. Wa alaikum salam. Kaifa habari? Wema, wema. Vipi habari?
Salama, karibuni.
Haya sasa.
Karibuni sana.
Karibia.
Allah. Tumeambiwa afdalu salama taslima. Pia nini salamu mtafanya nini? Mtasalimia. Wewe ni ya kumsalimia, nashukuru sana. Karibuni sana. Haya. Nipe mtu.
Tumekuja. Na katika kuja kwetu kuonekana na ndugu yangu hapa. Nilikuwa nimesema bwana kwako tuje kupata mawili matatu.
Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza tumeambiwa kwanza la kwanza asomu junna. Somu peke yake ni kinga. Yaani unapofunga ujue kabisa umejikinga na maradhi na usda na nini, maana ni kinga. Lakini mwezi huu hauna usda, hauna nini, lakini unapofunga peke yake asomu junna, somu ni kinga. Mwenyezi Mungu katika hiyo hiyo somu au katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akashusha makundi matatu. Lakini tumeambiwa antaabudu Allah kaannaka tarahu, kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Sio Mwenyezi Mungu unatakiwa umwabudu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, la hasha. Mwenyezi Mungu anaabudiwa mwezi wowote, wakati wowote na muda wowote. Kwa hiyo sio kwamba tumekuja kupata darasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu tukaja hapa ndani tukasema hii nilikuwa nimeenda kujifunza pale kwa shehe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimeshaujua sijui na nini, kutoka hapo ile Qur'an ukaiacha pale pale. La hasha. Alafu akasema istaidh lil maut kabla nuzuli al maut, tujiandae kwa mauti kabla hajakufikia yale mauti. Sio tunajiandaa kwenye na mauti tumekaa, yaani tumejifunika mashuka makubwa, yani kitandani kabisa, tunajiandaa kwa mauti. Hiyo la hasha. Mwenyezi Mungu istaidh lil maut kabla nuzuli al maut, tujiandae kwa mauti kabla hajatufikia. Ina maana inatakiwa tuende tukafanya ibada zake yeye Mwenyezi Mungu. Akatuambia salatu swala wajibatun wajibu ala kulli muslim, kwa kila jua yeye ni Muislamu anatakiwa aswali. Na ndio maana akasema atariku swala, mwenye kuacha swala kwa huwa kafiri, naye ni kafiri. Kwa hiyo sasa tunarudi katika mwezi mtukufu wa mwezi wa Ramadhani ambao yaliyogawanyishwa hayo makundi matatu bora. Ameyaleta makumi matatu. Kumi la kwanza Mwenyezi Mungu ni kumi la maghfira, ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Kumi lenye kufanya toba, Mwenyezi Mungu naomba unisamehe kwa yale yote kama uko uliofanya. Sasa kumi hili la kwanza unatakiwa uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Si ndio umetaka faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kumi la kwanza, yani ile kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, ile somo 10 ambayo sisi tunaita kumi la kwanza, unatakiwa umuombe msamaha Mwenyezi Mungu.
Ina maana shehe wangu tubu unasamehewa kabisa.
Tubu min Allah, tubu unasamehewa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuongopea wewe. Unatakiwa utubu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ushaelewa shehe wangu kwamba ukishatubu basi utakuwa umesamehewa. Hamna mtu ambaye anatubu alafu asisamehewe. Tumeambiwa tubu min Allah. Toba yenyewe isiwe toba yenye wasiwasi ndani ya nafsi yako. Tubu, tubu kisawasawa, warudi kwa Mola wako, yale ambayo ulikuwa ukiyafanya ambayo sio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unatakiwa ukishatubu katika hilo kumi, hata mwezi wa Ramadhani ukiisha, endelea na mambo yako yaliyokuwa mema. Kumi la pili, na kuhitaji rehema ya Mwenyezi Mungu. Yani umeshatubu sasa unataka rehema zake au neema zake Mwenyezi Mungu. Hicho kitu utakifanya ndani ya kumi la ngapi? La pili. Umeomba msamaha, sasa unahitaji mema mengi kutoka kwenye hilo kumi la pili. Unamwomba Mwenyezi Mungu ili akujalie mambo mema. Sisi tumeelewana? Tukashushua kumi la tatu. Mwenyezi Mungu katika kumi la tatu amelifanya kumi la tatu liwe lenye, yani sijui nikwambie lenye nini, lakini Mwenyezi Mungu huwa kumi hilo, hata wewe shekhe wangu ukihitaji kwamba nimeenda kuzini alafu ukasema bwana shekhe wangu ni kwa ni ibilisi, mimi nitafahamu ni ibilisi, lakini Mwenyezi Mungu, Ibilisi wakati huo amefungwa minyororo, wala ana habari hiyo, ni wewe juu ya wewe. Alafu kumi hilo hilo la tatu Mwenyezi Mungu akalipa karama kubwa, milango ya moto inafungwa, inafunguliwa milango ya pepo.
Sheikh wangu, unaonaje ukihitaji kuipata milango ya pepo siku ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ina maana kumi hilo la tatu faida zake kubwa ni hizo, au Ramadhani kiujumla faida zake zote ni hizo, mashehe wangu.
Basi sawa, lakini wenyewe wanasema au tunasema mkiwa wengi huwezi kupata vingi, lakini mkiwa wachache unaweza kupata vingi.
Kweli tumeambiwa atalu ilmu, mwenye kujifunza elimu, si ndio? Lakini elimu hiyo unahitaji nyinyi kuifanya. Ni kweli tumeambiwa tuitafuta hiyo elimu hata kama ni wapi? China, au hata China. Lakini sasa shekhe wangu, hapa itakuwa hatupati somo zuri, aliyakuwa tukija madrasa kule tunapata somo kubwa sana.
Yaani shemeji yako sitakaa nikamsahau kwa kitendo cha. Kwanza si unajua kama anapendana na mdogo wangu. Na anapokuja nyumbani hana hata nidhamu ya kuchukua. Sasa siku moja katoka na huko hea hea. Sina hela, sina hela. Sijajibu mimi mwenyewe. Alikamata mkono bila kumtingisa. Wale waonyesha sasa kunibeba. Ila ninachoshukuru alikuwa na moyo wa binadamu na kusema wale mwache. Lakini kinyume cha hapo sasa hivi sasa sijui wewe mwenzangu mndani.
Mtihani tu. Fanyaje nishukuru? Mume wangu ametoka naye tumbo moja. Nitafanyaje?
Pamoja na hayo, kwani usishauri mume mwako
Nitamkimbia mpaka lini?
nalo neno.
Mama.